Leo kuna mtu mmoja kanipigia simu kutoka Morogoro, lakini Kilombero kule sio nini.
Mm. Ah.
Alichonambia,
Mm.
niambia nipigie saa 9, ambapo ndo ninachokiona hapa.
Ah.
Sasa cha msingi
Mhm.
unaruhusiwa sasa kwenda hospitali yote kupima, lakini kuna kitu kimoja mimi nashangaa, sielewi, natafakari mpaka nimeamua kulala, sielewi sasa, labda mtu anaweza akaelewa zaidi.
Mm. Mm.
Na ni vizuri kuhoji kwa sababu wewe ndio unayepima, sio mtu mwingine.
Ah. Eh. Ah.
Kwa nini sehemu ambazo zinaaminika vipimo maji yake yanakuwa tofauti, kila kitu kinakuwa tofauti?
Tofauti, kipimo tofauti. Eh.
Na kipimo hicho mimi binafsi sikikubali. Sasa tumemwomba yule mama tuthibitishie vipimo, kakataa.
Mm. Nani umi?
Na mama mmoja hivi ambaye yuko hospitali.
Ah, hospitali. Ah.
Tuambie bwana, hii ni siri ya serikali. Ah, sawa, lakini sasa kuna ubaya gani kuona tarehe hii, tarehe fulani, tarehe fulani, tarehe kuna ubaya gani?
Ah. Fulani fulani. Akakataa kabisa.
Kakataa kabisa. Kwa hiyo unatakiwa upokee tu majibu ninayotoa mimi.
Ah, nipokee tu majibu unayotoa.
Sasa hii ni
Kuna mzee mmoja nimemwangalia alikula karanga wenyewe kama unavyoita. Sio wewe, kuna mama ndo nani, si ndio? Ah, anasema alikula miaka 10. Kumbe majibu alipewa sio ya kwake. Yule mzee akasema mimi nimemsamehe, tunaomba serikali kwa sababu ndio mwajiriwa wa serikali nisaidie mimi hata ng'ombe wangapi kwa sababu niliuza ng'ombe wangu wote. Nimechanganyikiwa. Unajua hii kitu hii.
Mbaya sana.
Ah, ulisikia tu kwa mwenzako. Alafu hata mkikaa mmekaa tu labda maskani hivi. Mtu akianza tu kupiga stori za ukimwi. Ah, yule kaumia unaona.
Basi
Yaani unaona kama kakakugusa yani, da, unaona.
yaani kakugusa akakwambia
Huna amani, yani huna amani unaona.
ngumu sana hii.
Mm.
Sasa ombi langu unapokwenda hospitali kupima, ni vizuri kumwomba daktari.
Mm. Mm.
Daktari, bwana, hebu naomba ni hakiki vipimo, tarehe zake zinafanana au hazifanani?
Mm.
Kwa sababu ukipima tarehe hazifanani, mimi sintokikubali.
Sawa sawa.
Hata rafiki yangu mmoja ambaye sasa hivi unakuwa ni mwezi wa 8, kaenda hospitali, daktari kama mwepesi kumwambia nenda kale ARV, lakini akasema hapana.
Mm. Ah. Ah, alienda hospitali akacheki.
Na hapo hapo Kinondoni, si Kinondoni, akamwambia daktari, akamhukumu bwana aanze ARV sasa hivi.
Mhm. Mm. Ah, sasa hivi.
Akanipigia, nikamwambia daktari yeye kasoma majibu tu, amehakiki kutoka maabara kile kipimo kiko sawa.
Mm. Mm. Mm.
Akarudi daktari akasema hebu leta vipimo, kupima tarehe ikawa bado. Akaambia vipi? Ah, si hatujui. Sasa kama hujui unahukumu vipi haraka mtu akale vidonge?
Eh, kuleta vipimo havifanani.
Havifanani. Yaani rafiki yangu ambaye nilimtibu,
Eh, kwa muda mrefu.
yaani sasa hivi ameshakaa miezi 6 inakwenda wa 7 bila kula dawa.
Nani dawa zile.
Sasa yeye akaenda hospitali pima,
Mm.
akanambia bwana, hapa wananiambia mimi ni positive, natakiwa kula dawa.
Vidonge.
Akamwambia hamna neno, lakini mwambie mtu wa maabara anipigie picha vipimo.
Mm.
Hakupiga picha, lakini akasema ngojea hakiki. Kwa hakiki akakuta kila kitu kiko tofauti,
Sawa. Ah.
kipimo tarehe yake, maji tarehe yake, kila kitu tarehe yake.
Kile tofauti kama unavyosemaga yani.
Ah, sasa tulikuwa hatujui.
Anasema sasa daktari.
Nikamwambia sasa vipi unamshauri mtu akale vidonge wakati hujahakiki taarifa zake?
Mm. Eh.
Kwa hiyo kuna changamoto hiyo. Mtu akishakwambia tu pale na unaenda kuchukua maamuzi, hapana.
Anakurupuka.
Jaribu kutafakari tena, ikiwezekana mtafakari wote, kwa sababu wewe si ndio mgonjwa na wewe si ndio unabeba hiyo message.
Ah. Eh.
Sasa kuna ugumu gani kuonesha mikiao siri za serikali? Ah, sasa hiyo basi ndio hivyo.
Kwa akafanyaje?
Wamesema wataendelea kutafuta tena kuchunguza tena upya, lakini pale kweli hawezi kutoa majibu wakati.
Ah, sawa, kwa akachana nao.
Sasa ndio sijamuuliza tena wamefikia.
Ah, hivi ndio unavyoniambia kwamba sasa hivi uko tayari kwenda kupima sehemu yote. Ah, mimi siwezi kujitia pressure. Sababu wao bwana, yaani asilimia kubwa vipimo ndio hivyo hivyo. Si vinaletwa tu hivyo asemaje? Kwani hivi kwa nini wasilete kama hivi?
Lakini ukitizama na nchi zetu hizi, nchi nyingine, nilikuwa nafuatilia kesi moja hapo karibu tu Nairobi.
Mm.
Mtanzania kaingiza vipimo ambavyo viko kama hivi vyetu, wamemkamata, wamemshtaki.
Ah. Tofauti ni chupa.
Tofauti na nchi yetu. Nchi yetu hii ni kujuana kwingi, porojo nyingi, maslahi mengi.
Eh.
Sijui ni kwa nini unapitisha kitu ambacho unajua kinakwenda kuumiza watu. Au
Profesa pia sasa yaani unaweza kumnani mtu ka aisee. Mambana swala zuri kana kwamba mmeingiziwa kila kitu yani. Hivi kweli yaani mtu ajue akamaliza kabisa degree asitengeneze hata cha kutobolea asiweze kutengeneza.
hakuna mtu katengeneza Tanzania. Tunasoma. Nimuuliza mimi, si nimeenda.
Eh.
Nikamuuliza tokea uanze taaluma yako mpaka leo ni dawa gani mlovumbua?
Eh, sawa sawa.
Akaniambia hamna. Sasa hii ya taaluma yenu hamjui, hamna. Haya sasa nikupe yangu vipi? Profesa
Alafu kama mtoto.
utu uzima
Siku ile mlivyombana maswali na yule dada ndo mpaka dada unajua naye aliona dada sasa mbona sasa tafiti eti tafiti itachukua muda gani? Si unataka kunifelisha?
Ah, ile ni mbinu, siwezi kubali.
Mm.
Utu uzima na unajua.
Yaani wale kukubalisha Vaa suti kali nini afu na kila kitu mnapewa. Mnafanya nini? Ah, sababu hiyo wamama ambao wanaofanya kwa ajili yetu sisi hapa. Kwa hiyo sisi tushaona wenyewe. Je, mtu ndio kama unavyosema huwa mtu uambiwe ufanye hili au mtu unaona huku babaishaji ndio huku ni kufanikiwa.
Mm. Unarudi kwenu au uko hapa bado mjini?
Nipo kama wiki hivi.
Ah, uko wiki.
Ah.
Saa kuandika saa,
Alafu kweli sasa sijaandika.
andika hapo saa, nijue ni saa ngapi.
Kwa hiyo unaweza kwa muda gani sasa? Ya sasa hivi au?
Mbele dakika 10, maana saa hizi na dakika 11 kasoro.
Ah, kwa hiyo tufanye saa 9 dakika 30.
Hali yako? Ah, nzuri tu. Naam. Basi nipe muda kidogo. Tutawasiliana baada ya saa moja.
Uliniambia kuna jamaa Morogoro alipiga simu wakasema aende issue kama hii. Anaambia sijui sasa hivi unatakiwa uende hospitali yoyote, jamaa Morogoro akupigia simu.
Ah.
Mm.
Kuna matatizo mengi katika mifumo yetu, sijui kuna siri gani.
Mm.
Lakini na uelewa wa Tanzania vile vile, uelewa mdogo sana.
Mm.
Kuna mtu amesoma kumbe hamna kitu kabisa.